Watu mbalimbali bado wangali wanamlilia Zakaria Hanspope. Huyu ni mjumbe wa bodi ya kurugenzi pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na bodi hiyo inaongozwa na mwenyekiti Mohamed Dewji. Hii ni taarifa ambayo pia mimi mwenyewe nilikuwa naisubiri kuona Mohamed Dewji mwenyewe ameandika kitu gani, na kwenye kurasa wake huo wa Instagram ameandika, moyo wangu una maumivu makali sana, bado ni vigumu kuamini na kukubali kuwa mjumbe wetu kaka yetu Zakaria Hanspope hatunaye tena. Kaka yangu nimefanya naye kazi na wewe kwa miaka mingi, ni kila siku uliweka maslahi ya Simba mbele. Kaka yangu ulikuwa na wema wa kipekee, ulikuwa wa kwanza na ulinyooka ilipokuja swala la kulinda Simba. Ukuwa na maslahi binafsi, ulikuwa rafiki na marafiki wa Simba, ulikuwa tofauti na wasiotakia mema Simba. Kaka yangu umetangulia nasi tutafuata. Nitakukumbuka sana kaka yangu. Natoa pole sana kwa familia, ndugu jamaa na marafiki pamoja na wanafamilia wote na mashabiki wa Simba kwa kumpoteza ndugu yetu mwenyekiti. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Haya ni maneno ambayo ameandika Mohamed Dewji, Lami Dewji, na kwenye comment nimeona Tulia Ackson, mmoja ya mashabiki lakini pia naibu spika bunge. Pole sana Mo, poleni wana Simba wote, ala amjalie pumziko jema. Ndivyo ambavyo ameandika Tulia Ackson kama sehemu ya kuungana pia na kuungana na mashabiki lakini pia wadau wa soka ambao pasina shaka yote wamesikitishwa sana taarifa hii ya mzee Zakaria Hanspope kutangulia mbele za haki, na vyovyote vile lazima kuwemo na taarifa ambazo zimeweza kuchukua nafasi. Rest in peace champion. Na baada ya Mohamed kuandika taarifa hiyo, na kwa kiasi kikubwa pia kwa baadhi ya wachezaji kuna Msimbazi Simba, pia Morali Mwale Magician na pia ameweza kupost na kuandika kwenye kurasa wake, rest in peace legend, you will always be reminded at Simba. Hayo ni machache ambayo uchache tu ambayo ameandika Rally Bwalya, mchezaji wa Simba. Lakini Rabi ambaye ni mpiga picha wa wekundu wa Msimbazi Simba, pumzika kwa amani mzee wetu Hanspope, kwa mema uliotutendea daima utabaki kwenye mioyo yetu. Lakini pia ameandika Barbara Gonzalez kwenye kurasa wake, leo moyo wangu ni mzito sana, Mungu ailaze roho ya marehemu Zakaria Hanspope mahala pema peponi. May the Lord Almighty rest your beautiful soul in eternal peace. Zakaria Hanspope, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Lakini Magori, mmoja ya wajumbe pia kwenye bodi hiyo na mwenzake, naye pia ameweza kuandika machache na kuandika nakosa cha kuandika, pumzika champion. Ameandika hivyo Cleotas Magori ambaye yeye alikuwa ni former CEO wa Simba, advisor wa chairman board ya director ya Simba, lakini pia ni msaidizi na masuala tofauti tofauti pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na vyovyote vile taarifa hizi zimekuwa ni taarifa za kushtua kweli kweli kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo zimeweza kutokea, na hivyo wako baadhi ya watu pia ambao kwa kiasi kikubwa ile kuandika kwa masikitiko makubwa. Simba wenyewe wameandika, uongozi wa klabu umepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo za mjumbe wa bodi ya kurugenzi Zakaria Hanspope ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Na moja ya taarifa ambazo nafahamu vizuri kwamba kifo kina siri kubwa sana na hatujui sekunde, dakika wala wiki au mwezi, hata mwaka pia. Ni fumbo zito ambalo hakuna awezaye kufumbua, na huo ndio ukubwa wa Allah. Tunaringa na tutajiona umefika, lakini kweli Mwenyezi Mungu akiamua tuishi kwa unyenyekevu tusione tumefika, na pengine mbalimbali ambayo dumu katika ibada na imani kwa yale ambayo ameweza kutokea na ambayo pia kwa kiasi kikubwa yapo na ameweza kuchukua nafasi. Ni moja ya vitu ambavyo nafikiri vinaweza kuwa na mshtuko mkubwa kwa hichi ambacho kimetokea, lakini tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kupumzika mahala pema peponi. Lakini vyovyote vile ni taarifa ngumu na nzito kwa wadau wa soka hasa ambao walifahamu kuhusiana na Pengo kubwa sana kwa Simba hili. Pumzika kwa amani mzee Hanspope. Ni pengo kubwa sana hili kwa Simba, kwa maana ya mtu mweledi ambaye alifahamu vizuri sana soka la Tanzania, na vyote vile hii ni moja ya taarifa ngumu kweli kweli kwa viongozi wa Simba wenyewe ndani wanafahamu namna na jinsi ambavyo alikuwa mweledi, mtaalamu wa masuala ya historia ya soka, jiografia, lakini tukifahamu kabisa huyu ni luteni mstaafu Zakaria Hanspope. Mwenyezi Mungu mzishe kwa amani na wadau wa soka tutamkumbuka kweli kweli. Kwa niaba ya uongozi pia wa Dream Online TV tumtakie pumziko jema, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani. Nenda mzee Zakaria Hanspope, pumzika kwa amani nasi.